Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftah bab rahmatillah adada ma fi ilmi Allah salatan wa salaman دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tukiendeleza darsa zetu za baada dhuhri ndani ya kitabu cha Al-Ghayatu wa Taqrib, tukiwa katika mlango wa nikah, ambapo katika darsa ya mwisho tulizungumza masala ya al-khul'u, ambao Kiswahili wanasema ni kununua talaka. Tukaeleza kwamba khul'u katika sheria ya Kiislamu ni kuepukana baina ya wanandoa wawili, japokuwa ama hata kama ni kwa tamshi ambalo kwamba litamaanisha khul'u, lakini iwe ni kwa badali ambayo ni maksud, badali yenyewe iwe itarudi kwa upande wa mume. Hiyo ndio khul'u, yani ni kuepukana mke na mume kwa neno lolote ambalo kwamba litamaanisha kwamba twafanya khul'u, ambapo khul'u yenyewe lazima ifanyike kwa kitu, yani kwa badali. Kiufupi zaidi ni kwamba mwanamke yuaomba talaka kwa mume, na lazima talaka kama ile aitolee kitu, yani ainunue, na ni lazima kile ambacho kwamba kitakuwa kinatolewa kirudi kwa upande wa mume, yani iwe mwenye kufaidika ni yule mwanamume. Naam. Na tukasema hukumu yake ni makruh, ni jambo ambalo kwamba halipendezi, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema abghadhul halali ila Allahi at-talaq, halali inayotukiza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni talaka. Kwa hiyo na khul'u nayo ni katika sampuli za talaka. Naam. Tukaeleza vile vile kwamba hikma ya kuwekwa jambo la khul'u ni kuondosha madhara kwa mwanamke. Mara nyingi huwa namna hiyo, kwa sababu kama tulivyoeleza kwamba inapokuwa matatizo yametokezea baina ya mke na mume, mwanamke anasema mimi simtaki huyu bwana, na bwana anasema kwamba mimi sijui kuacha, najua kuoa tu. Sasa anaposimamishiwa jambo la khul'u, ama kwamba ile talaka atakayoitoa hatoitoa bure, atapewa kitu, basi mara nyingi inakuwa ni sahali na ni wepesi na ni rahisi kwa mwanamume kuweza kukubali mali kwa ajili ya kwamba aweze kumwacha yule mwanamke. Kwa hiyo mwanamke alipowekewa kitu cha kununua talaka, hii ni kuwekewa usahali kwa upande wake, ili isiwe imebakia pale pale kwamba mimi sikuachi na hakuna kitu kingine ambacho kwamba kitaweza kumpa nafasi mwanamke kuweza kujitetea. Leo tutaeleza kuhusu arkanul khul'i, yani nguzo za khul'u. Ni mambo mangapi ama ni nguzo ngapi ambazo kwamba lazima zipatikaniwe ili khul'u iweze kukamilika? Anasema al-awwalu multazimun lil'iwadhi walau ajnabiyan. Jambo la kwanza ni yule mwenye kudhamini kile kitu ambacho kwamba kitanunuliwa ile talaka. Kwa hiyo yule mwenye kudhamini, yani yule mwenye kulazimika kutoa kile kitu, hata kama ni mtu mwingine, si lazima awe ni mwanamke mwenyewe, wala sio lazima awe ni babake, wala sio lazima awe ni mamake. Mtu yoyote ambaye kwamba atasimamia kwamba kama hiyo talaka itakuwa ni yenye kununuliwa, basi mimi ndio mwenye kudhamini pesa iliyowekwa, mimi ndio nitatoa, basi inakubalika na inafaa. Kwa hiyo huyo ni nguzo moja, multazimun, yule mwenye kujilazimisha, yule mwenye kudhamini ile iwadh ama ile badali ambayo kwamba italazimika kutoka hata kama ni mtu kando. Athani bud'un, nguzo ya pili ni ile bud'u, yani mahali pa starehe. Kwa ufupi tunaweza kusema kwamba ni mwanamke mwenyewe. Athalithu iwadhun, jambo la tatu ni ile badali yenyewe pia lazima iwepo, kwa sababu yule mwenye kudhamini badali ni nguzo moja na badali yenyewe ni nguzo ya pili. Yani ili tuwe wazi zaidi, yule mwenye kutoa ile thamani na ya pili ni ile thamani yenyewe. Maanake sisi twanunua talaka, Talaka kununuliwa lazima kupatikaniwe pesa, lakini fahamu kwamba si lazima iwe ni pesa tu, chochote ambacho kwamba kina thamani unaweza kununulia talaka. Kwa hiyo kwa sababu ya kwamba zaidi kinachonunua huwa ni pesa, tutaje pesa ili iweze kufahamika. Kwa hiyo mwenye kutoa pesa ni nguzo ya kwanza, na pesa zenyewe ni nguzo ya pili, na tumetaja mahali pastarehe penyewe ambapo kwamba ndipo palipohalalishwa sasa pataka kuuzwa. Kwa hiyo ni yule mwanamke ambaye kwamba ndiye mahali pastarehe. Nguzo ya nne ni sigha, tamshi la khul'u. Nguzo ya tano ni zaujun, mwanamume mwenyewe. Kwa hiyo hizi ndizo nguzo tano ambazo kwamba lazima zipatikaniwe ili jambo la khul'u liweze kusihi. Lazima apatikaniwe mwenye kudhamini ile thamani, na vile vile thamani yenyewe ipatikaniwe, na mwanamke vile vile awepo, na tamshi la khul'u na mwanamume mwenyewe. Na zote hizo kila moja ina sharti yake kama tutakavyoeleza insha Allah. Anasema shurutul multazim itlaqu at-tasarruf al-mali, yule mwenye kudhamini ile badali au yale mali, sharti yake ni awe ni mtu ambaye anaitwa mutlaqu tasarruf au ahliyatu tasarruf, ni mtu awe na uwezo wa kutasarraf au awe na uwezo wa kusarifu katika mali yake. Tukisema namna hiyo, tuliwahi kutaja kwamba sheria ya Kiislamu imeweka baadhi ya watu wakawawekea vizuizi vya kuwa wao hawafai kutasarraf katika mali zao. Miongoni mwa hao ni mwendawazimu, miongoni mwa hao ni mtoto mdogo, miongoni mwa hao ni mtu ambaye kwamba ni musrif, mtu ambaye kwamba hajali kupoteza mali yake. Wengine ni muflis, mtu ambaye kwamba amefilisika, na muflis ni yule ambaye kwamba rasilimali yake imekuwa ni ndogo kuliko ile deni ambayo kwamba anadaiwa. Sasa watu hao hakimu wa Kiislamu lazima awawekee alhijr, yani awawekee kizuizi, yani wao ni mamnuu, wamekatazwa kutasarraf katika mali yao. Kwa hiyo huyo ambaye kwamba atamiliki ile thamani ambayo mwanamke atadaiwa, yeye mwenyewe lazima asiwe katika sifa hizi, asiwe ni mwendawazimu, asiwe ni mtoto mdogo, asiwe ni muflis, wala asiwe ni safih au almubadhir ama asafih. Naam, hiyo ndio sharti ya huyu ambaye kwamba ni mwenye kulazimika kutoa yale mali. Shurutul budhu, sharti ya mahali pastarehe ambao kwamba ni budhu ya mwanamke, anasema sharti yake ni milku zauji lahu fayasihu fi raj'a, iwe yule mwanamume ambaye kwamba ataka kuuza ile talaka, bado yule mwanamke awe ni mke wake. Utaendaje tu ushike mwanamke barabarani mwambie bwana, mimi nataka khul'u na wewe, nipe pesa fulani nikuache ama nikufanyie khul'u. Wewe mwenyewe mwanamke humjui mwanzo wala mwisho, utamwambiaje ufanye naye khul'u? Kwa hiyo khul'u hufanyika kwa mwanamke ambaye kwamba ni mke wako uliomuoa kwa ndoa sahihi. Na aliposema kwamba iwe ni milki yake yule mwanamume, ndio akasema fayasihu fi raj'a, bado itasihi kwa mwanamke ambaye kwamba yuko katika eda ambayo kwamba ni raj'ia ya yule mwanamume, kwa sababu tumekariri mara nyingi mwanamke anapokuwa katika eda ya talaq raj'i anakuwa katika hukumu ya kuwa yeye ni mke wa yule mume aliyomwacha. Naam. Shartu al-iwad, ile badali yenyewe sasa masharti yake anasema kaunuhu maqsudan, kiwe ni kitu ambacho kwamba kinaweza kukusudiwa katika sheria, yani kiufupi ama kwa maana wazi zaidi, kiwe ni kitu ambacho kwamba kinafaa kuuzwa. Kuna vitu ambavyo kwamba tukisoma katika mlango wa bei utakuta bei inasihi katika kila kitu ambacho kwamba ni tahara. Kuna vitu ambavyo kwamba havisihi kuuzwa kama vile najisi, japokuwa vinaweza kuwa na manufaa, lakini katika sheria ya Kiislamu vitu kama hivyo havifai kuuzwa. Ndio akatoa mfano kama damu. Damu ni kitu ambacho kwamba kina manufaa vile vile, lakini katika sheria ya Kiislamu huwezi kuuza damu. Akdi ya kuuza damu katika sheria ya Kiislamu haisihi, kwa sababu la yasihu bai'u najisin, haisihi kuuza kitu ambacho kwamba ni najisi.
Walakinahu yusamma raf'ul yad, katika kupeana najisi au hata kama ni kuuza Kiswahili, lakini katika sheria ya Kiislamu inaitwa raf'ul yad, ni kuinua mkono wako katika ile najisi kuipeleka kwa upande mwingine. Na usije ukasema mbona najisi kisha itakuwaje tupeane najisi? Ni vitu vingapi ambavyo kwamba ni najisi lakini vina manufaa? Mbolea ni najisi na inauzwa, damu ni najisi na inauzwa. Lakini katika sheria ya Kiislamu vitu kama hivyo havisemwi kwamba ni bei wala havisemi kwamba ni kuuza. Inaitwa raf'ul yad, kuinua mkono. Hiyo ndiyo mustalah wa sheria ya Kiislamu katika kuuza vitu ambavyo kwamba si tahara. Kwa hiyo ile thamani ambayo kwamba utaitoa kwa ajili ya kumpa mwanamke au mwanamke aweze kumpa mwanamume, ni lazima kiwe ni kitu ambacho kwamba ni maksud, yani kiwe ni tahara. Fala yasihu ghaira almaqsud, haisihi kwa kitu ambacho kwamba si maksud, yani si tahara. Kadamin, kama damu, au ala iwadhin fasidin, na vile vile haisihi kwa kitu ambacho kwamba ni kitu fasid, kitu ambacho kwamba hakina thamani. Kazujajati khamrin, kama chupa ya pombe. Mwambie bwana, mimi nitaka kununua talaka yako, lakini badala yako nitakupa chupa ya pombe. Naam, chupa ambayo kwamba imetumika, yani chupa ilikuwa imetiliwa pombe halafu imemwagwa, amwambie nitakupa hii chupa ya pombe ndio uniache. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo kwamba havisihi kuwa badala ya talaka au badala ya khul'u. Idha tamma alkhul'u ala 'iwadhin fasidin sahha alkhul'u wa kana al'iwadhu mahar almithli. Anasema inapokuwa khul'u imefanywa lakini kwa kitu ambacho kwamba ni fasid, kitu ambacho kwamba hakina thamani, anasema khul'u itasihi, lakini badali haitakuwa ni kile kitu, badali itakwenda kwa mahari ambayo kwamba ni mahrul mithli ya yule mwanamke. Atatoa mahari ya wanawake mfano wake ampatie yule mume. Wa amma in kana al-iwadhu ghayra maqsudin fala yasihu al-khul'u bal yaqa'u at-talaqu raj'iyan. Ama ikiwa badali ni kitu ambacho kwamba si maqsud, yani si kitu tahara, khul'u haitosihi, bali itaanguka, itakuwa ni talaka ambayo kwamba ni talaq raj'i. Wala mala bila na hakuna mali. Anasema wala mal, wala hakuna mali hapo, hatotoa mali. Li'annahu talaqa ghaira tami'in fi shay, kwa sababu anakuwa yeye ameacha hali ya kuwa hana tamaa katika kitu. Naam, yani mwanamume awe atakubali mwanamke amwambie naomba uniache au unipe khul'u, badala yake thamani yako ni hii chupa ya pombe mathalan. Mwanamume akakubali, sheria inasema hiyo khul'u haitosihi, lakini ile itakuwa ni talaka ambayo kwamba ni talaka raj'ia. Kisha hakuna kitu ambacho kwamba mwanamume atakuwa lazima apewe. Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe amekubali kuacha bila ya kwamba ana tamaa ya kitu. Nilikuwa na tamaa. Ehe, tamaa yako uliokuwa nayo ni nini? Ni ile chupa ya pombe. Basi wewe huna akili. Kwa hiyo akikubali hivyo ni kuonesha kwamba yeye hana tamaa na ile badali ambayo kwamba ni ya khul'u. Kwa hiyo akiifanya khul'u kwa kitu ambacho kwamba ni fasid, kitu ambacho kwamba hakisihi kufanyia khul'u, itakuwa si khul'u, lakini itasihi kuwa ni talaka, na itakuwa ni talaka ambayo kwamba ni talaka raj'i, wala mwanamume hapewi kitu. Naam. Kwa hiyo tunazungumzia shuruti za ile badali ambayo kwamba inatolewa. Sharti ya pili ni kaunuhu maaluman, ni iwe ni kitu ambacho kwamba ni maalum, kitu ambacho kwamba ni maalum kwa sifa zake na kwa sampuli zake na kwa asili yake. Mathalan, umwambie mtu nitakupa, nataka uniache. Mwanamke amwambie mwanamume nataka uniache, nitakupa shamba. Mwanamume aseme sawa, nimekubali. Sasa umekubali, ehe, shamba utakalopewa ni shamba gani? Ni shamba size gani? Ni shamba la nini? Liko wapi? Thamani yake ni ngapi? Hiyo haisihi. Anasema fa in kana majhulan sahha al-khul'u ma'a wujubi mahr al-mithli. Ama ikiwa amefanya aqdi ya khul'u bila ya kuwa thamani ni kitu maalum, khul'u itasihi, lakini itabidi mwanamke atoe mahari ya maharul mithli ambayo ni mahari ya wanawake mfano wake. Naam. Sharti ya tatu, kaunuhu raji'an li jihati zawji la zawja. Anasema ile thamani ambayo kwamba itatolewa Iwe ni kwa maslahi ya mwanamume wala isiwe ni kwa maslahi ya mwanamke, yani kiwe ni kitu ambacho kwamba atapewa mwanamume afaidike nacho. Sharti nyingine na ya mwisho anasema kaunuhu maqduran ala taslimihi, kile kitu ambacho kwamba kitafanyiwa khul'u kiwe ndicho thamani, ni lazima kiwe ni kitu ambacho kwamba kinaweza kupewa yule mwanamume. Mfano, kuna wakati wa tende na kuna wakati wa mahindi na kuna wakati wa nazi na kuna wakati wa viazi. Yani mathalan makulima, kila kitu kina wakati wake. Kuna wakati wa joto vitu vingine havitoki, na kuna wakati wa baridi kuna vitu vingine havitoki. Sasa mathalan huu ni wakati ambao kwamba kawaida huwa ni kiangazi, hakuna mahindi. Mwanamke anamwambia mwanamume, niache khul'u, nitakupa magunia 10 ya mahindi, ambapo ni wakati wa chaka na wakati wa kiangazi. Haiwezekani, maanake hupati kile kitu ambacho kwamba wataka kukitoa kama badali. Kwa hiyo kile ambacho kwamba kinafaa kuwa badali ni kitu ambacho kwamba kinaweza kupatikaniwa wakati unapotaka kukitoa, na lau itakuwa haiwezekani kupatikaniwa wakati wa dharura, basi haitosihi khul'u kwa kitu kama hicho. Naam, tumeeleza kuhusu shurut za iwadh, ile badali ambayo kwamba ndio thamani ya kuachiwa mwanamke. Zinazofuatia ni shurut za sigha. Inshallah tutakomea hapo, Mwenyezi Mungu akitupa taisir na tawfiq. Halaka inayokuja tutazungumzia kuhusu shurutu sighatil khul'i na zinazofuatia inshallah. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayh, وفقنا اللهم للخير وعنا عليه. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.